Yo, it's your boy African Lama here with Rocky Raji, huh? Rocky Raji.
Rock Raji.
Yeah, Mnyamwezi mwenyewe kabisa.
Unyama unyama umepoa.
Oh, vipi mwanangu?
Kama
Hivi mwenyewe kwanza nilivyokuona mwanangu nikasema, bwana tu huyu ni fashionist au ni haircut au hebu tuambie kwanza mwanangu, katika kazi yako ya saluni, kazi yako ya kukata watu nywele. Bwana ilikuwaje bwana Rocky Raji?
Hawa saluni bwana, nilianza toka utoto yani kunyoa.
Yeah, sure.
Yeah, nilianza toka shule. Shule nikopo na nyoa nyoa cha kwanza watu wale wale, si unajua wanachukua kiwembe wanachukua na kitana.
Yeah. Yeah, no. Sure.
Yeah, ndio nilikuwa nimeanza shughuli yangu hiyo.
Long time, man. Start from school.
Yeah, yeah, school ilikuwa.
Yeah, noma. Sasa kuna nafikiri yo man, yaani muonekano wako nafikiri hata katika saluni yako pia kuna namna ambavyo una brand yako, means brand.
Naam. Yeah. Yeah.
Yaani ilichukua muda gani, ni brand au ni muonekano ambao wewe umechagua kuweka au ni brand kutokana na kazi yako?
Unajua nini? Unajua saluni ni sehemu fulani udesigner.
Yeah, sure. Yeah.
Yaani ni artist cha kwanza.
Yeah, art. Yeah, sure.
Yeah, kwa hiyo mimi mwenyewe obvious lazima niwe artist.
Yeah.
Unajua kivyovyote, kimavazi, kicuttings, unajua?
Yeah. Cool.
Yeah, kila kitu.
Yeah. Nakuelewa. Sasa
Huwezi mtu akaja pale afu ukawa mchafu.
mchafu unakuwa nanuka, tena vipi sasa hapa mbona kama
Haiwezekani. Yeah, mi nanyoa watu wengi brother, si unajua?
Sure.
I mean,
Watu wengi means kwamba musicians, actors wanaingia wanapack mandinga yao makali nini mikoko, wanaingia ofisini wanakata fresh.
yeah, yeah, si unajua tena.
Yeah, sure. Yeah man, ni nafurahi Raji, Rock Raji.
Sawa.
Okay. Sasa katika swala la warembo walimbwende vipi katika hili swala mwanangu, inakuwaje?
Yeah.
Kuna changamoto yoyote kwamba wanapokuja kunyoa katika ofisi yako?
Ah, changamoto zipo nyingi, si unajua.
Yeah.
Cha kwanza mimi ni Mnyamwezi, lazima ziwe changamoto kibao, unajua eh?
Yeah.
Yeah, kuna changamoto kama hizo na pia vile vile kuna changamoto nyingine tu za kunyoa. Unajua dada wana style fulani hivi, ukiwanyoa lazima wapoe.
Yeah. Wapo, yeah, sure.
Kwa hiyo lazima walete usumbufu.
Usumbufu.
Yeah.
Kwenye usumbufu sasa hapo inakuwaje hapo mwanangu? Unaona sumbukika au ndio inakuwa namna gani?
Kusumbukika. Ina namna gani yani?
Sasa hapo kwenye usumbufu inabidi utuweke kidogo tu, yani ndo changamoto zenyewe hizo. Kuna Mnyamwezi naye kaka magetoni sasa hivi anaiona hii video hapa, kuna kitu anatoka nacho na yo man, tomorrow naenda kufungua ofisi yangu nige vitu kama hizo.
Yeah. Mm. Yeah, yeah.
Kwa hiyo inakuwaje hiyo, unasumbukika au take it as yeah, yeah,
Unajua nini? Hawa dada wadada bwana, siku zote wakimwona Mnyamwezi lazima kwenye ofisi wako waje, yaani obvious, yani lazima waje.
yeah, yeah, yeah. Oh, course kwa ndo brand yani, brand yako umejenga hivyo.
Yeah. Kwa hiyo usumbufu lazima uwepo. Yeah. Yeah, nimeijenga hivyo.
Appreciate.
I mean,
Na nafikiri kuna yani, nataka kujua mwanangu kwamba wasanii sasa hapa kwenye upande wa wasanii, ehe, wasanii wanapokuja wanalipa hela au wanakuja na wanabwabwaja au yani, hebu iweke hiyo inakuwaje hapo?
yeah.
Maana wasanii mwanangu, wasanii wa Bongo
Brother, unagombanisha, sema tu cha kuzungumza. Wasanii wanatoa hela ndogo, sababu cha kwanza ni wanangu.
sure,
Yeah, wanatoa hela ndogo sana, lakini siwezi kusema eti hawalipi.
wow.
Amna kulipa, wanalipa sababu wanamuona huyu mwana amejipambania.
Sure, sure.
Yeah.
Kwa wasanii waongeze hela. Oya wanangu, ongezeni hela mwanetu huku kaongea. Sasa sikia, kuna wengine kama hao wanalalamika pia mitaani huko, watu wanaenda kunyoa, msanii anaenda kunyoa alipi hela. Ni kweli hizo issue zinatokea, lakini inabidi tuangalie namna gani ya kuishi vizuri, kuishi nao vizuri wasanii wetu.
Na namna gani ya kuishi nao hapa katikati.
Ndio hawa wasanii wetu wanatuburudisha au vipi?
Yeah. Yeah.
Kwa tuendelee kuwa nani bwana, kwa support bana wasanii, hali zetu hali zenu kubali.
Yeah, tuendelee kuwa support.
Sasa mwanangu man, ni wana yani, kuna wale wadada wanakuwaga saluni wa barber shop, unakuja unaingia unakutana na mlimbwende mzuri kanyoka piskali, anafanya ile kazi adong, yani afagilii, sijui unanielewa nikisema afagilii yani ana keep busy na kazi yake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wale wadada wana mchango gani katika ofisi za barber shop, yani katika ofisi ya kinyozi au saluni?
Ah, wale dada unajua cha kwanza wanaongeza cha kwanza, yani cha kwanza sana Sababu kuna ofisi yoyote lazima upate hela, cha kwanza. Sababu umeweka ofisi lazima upate hela. Cha kwanza wanaongeza kipato ya cha saluni pale, alafu vile vile inaongezeka huduma ya saluni ya.
Mali pato ndio kuna huduma watu wengi.
Kama mtu umeshazoea kumnyoa hivi hivi saluni za kawaida, na kwa wadada inakuwa ni tofauti kidogo, lazima aende akaoshwe zile nywele atolewe kidogo na nini, awe safi ya uso ung'ae ya, si unajua ya.
Sure. Awe safi, akitoka pale ana braki, anafikia vizuri, mambo ya scrub scrub nini. Sure. Kwa wale wana mchango sana.
Wale wana mchango sana yani sana, sababu cha kwanza kama hivyo nilivyozungumza kwamba wanaingiza pesa nyingi ya, alafu cha pili vile vile wanaongeza huduma kwenye ofisi na
Sure. Sasa nataka nijue katika upande wa scrub na upande wa yani kwamba wale wadada wanakuwa na hela yao, yani ukinyoa unakuwa umenyoa tu au kuna ile hela ya kunyoa inajumuisha pamoja na ile huduma ya scrub nini nini, inakuwa iko vipi pale? Maana mimi mwenyewe sijaifanya ile huduma.
Ile pale inakuwa tofauti na bei ya kunyoa, sababu ile ni kama unanyoa kama mfano shilingi 7,000 au 10,000, kunyoa ni 10,000 au kuna mtu kila mmoja na bei yake, unajua ya. Kwa hiyo unaweza kumwambia kabla 10,000 au 15,000, alafu akaingia kule scrub ukamwambia pia 10,000, hapo inakuwa labda 20,000, unajua eh. Aya, unakuja tena kumwambia steaming shilingi 10,000 tena inakuwa shilingi 30,000, unajua ya.
30.
Kuna massage ya nini ya mgongo labda tuseme, sasa pale kuna hard inaitwa hard, unajua ni short tu ya hapa kuanzia kwenye kichwa ya mgongoni na kwenye mabega ya, nao pia ina bei yake, kwa hiyo inakuwa inaongeza hela ya, kila huduma na bei yake
Kwa kila huduma na bei yake iko hivyo. Gotcha. Sasa kuna watu unakuta anasema kwamba oya mwanangu wale mademu, sema mwanangu wale wanafanya kazi wale barber shop mwanangu wale wamekaa kimaslahi kishenzi, yani wale mwanangu wewe ukiandaa shilingi ngapi zako kadhaa unamaliza kule kule.
ya.
Hii imekaa vipi mwanangu?
Hiyo unajua
Wewe kama bosi, wewe kama hebu tupe hii kwanza, imekaa kaa vipi? Wewe sio kaona ukiingia sometime kule unakutana na vitu namna gani? Hebu tupe hii kwanza.
Hamna, wale wamekaa sababu ya kazi, na kuna wengine wanafanya hivyo kwa ni ile mwanilia hobi ya mtu, sababu mtu mwingine pale kwenye massage zile zile ana familia yake, ana nini, ana mazingira yake, unajua hawezi kuleta hizo mambo, na wewe kama ukimletea hizo mambo kwa nini kuna hivyo, basi itakuwa hivyo, sababu mwanamke na mwanaume wakikutana haiwezi kuharibika kitu, yani unaweza kauzisha mahusiano pale pale, unaweza kauzisha vinini
Haiharibu. Yeah, sure. Kwa haiharibu taratibu wa ofisi wala haileti changamoto yote katika ofisi.
yeah. Haileti changamoto, inajenga akili yeah.
Inajenga akili.